Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi tena Karnain, nimekuja na mazungumzo yangu, nataka tu munielewe na mimi munisikize. Nitawapa kisa kilichonitokea mimi nilipokuja Afrika mwaka jana. Mwaka jana nilipokuja, niliamua kwenda kutembea na mimi Pemba, sikujui. Basi nikafanya safari, nikachukua basi mpaka Tawakal, mpaka Tanga. Nilipofika Tanga, nimeshuka, nikaambiwa kuna watu hapa mtaenda na wao na rafiki yangu. Nikaambiwa hamna shida, twende pamoja. Basi yule jamaa alipokuja na mabusha yake, tukafuatana. Kanaambia tuchukue hapa, tutachukua tuktuk, wewe na pikipiki, twende mpaka Tawakal huko palipokata tikiti ya kwenda Zanzibar. Tukachukua hiyo pikipiki mpaka hapo. Tulipofika hapo, kitu cha ajabu ama kizuri, nilipata mtu kutoka kwetu Lamu, ndiye anakata tikiti pale. Nilipomuuliza, ndugu yangu wewe ni mtu wa kwetu bwana? Akanambia, mimi kule nilikuja kusoma, kwetu ni hapa. Oh, okay. Sitaki kumtaja jina lake. Basi tukaachana. Akaniambia utakwenda wapi? Nikamwambia nitakwenda Pemba. Akaniambia nenda ofisi ile pale. Tafurahi. Kaenda pale ofisini, kaenda kizungumza, nililetewa maneno tofauti kabisa. Kwa vile mimi ni Mkenya, kwanza nataka nilipe dollars. Dollars. Sina dola. Wakafanya transaction, wakaangalia angalia pale, wakaniambia bei, mimi nikalipa. Pia watu watatu, mimi nikalipa. Akamwambia haidhuru, wacha niende. Kapanda feri nzuri, feri mzuri kabisa, boti nzuri, ndani viti vizuri, tukakaa ndani, bahari ilikuwa chafu. Kufika kwenye mkondo mwingine huko bahari ikawa chafu kabisa. Stori yangu ni ya upande huu wa pili wa Pemba. Tulipofika Pemba sasa, tushaingia Pemba, tuko kwenye ile bunto hasa tupanda juu. Mara jamaa akaja akanisimamisha. Habari gani? Nikamwambia mzuri. Ananiambia lipa pesa za bima. What? Bima? Sitaki kucheza bima yoyote. Mimi nimekuja kutembea tu hapa siku mbili tatu nitakwenda zangu. Akaniambia haiwezekani mpaka ulipe bima. Bima silipi. Bima nini kwanza? Ya nini? Bima hii ya nini? Nataka kujua hiyo bima ni nini na ni ya nini? Sijui. Akaenda kazungumza na wenzake kule, kija akanambia hakuna, lazima ulipe bima ama utaacha pasipoti hapa ama utapata feri ya kurudi. Nikamwambia no problem, silipi. Silipi bima hiyo. Bima mnatakayo 50,000, 50,000 na kitu, sijui 52, 53. Nikamwambia silipi. Bajeti yangu mimi ni kuja hapa kutembea siku tatu, wiki moja, nitakwenda zangu. Sikuja hapa na kulipa bima ya nini? Mpaka mwanaelezee ya nini hii bima mnacheza hapa ya nini? Sielewi. Nikakataa kulipa. Akashika pasipoti yangu, akamwambia huna ruhusa ya kushika pasipoti yangu, wewe huna ruhusa, mwite mtu anahusika na hii pasipoti. Akaja polisi, akamwambia polisi hana ruhusa kushika pasipoti, mwite mtu ambao mwenye kushika pasipoti yangu, mimi nitampa pasipoti. Akaja migration officer, nikampatia pasipoti. Migration officer alipokuja akapatia pasipoti, chukua. Ni nini? Mimi ni Mkenya, nimekuja hapa kutembea, lazima nilipe bima. Akaniambia sharia ni hivyo, lazima mtu agie alipa. Wale wote uona wale wa Kenya wenzako wale ulipa bima. Akamwambia mimi sikuambiwa. Kwa nini hii bima msiweke kule Tanga, mtu akajua kwamba huku tunapokwenda kuna lazima ulipe bima? Anasema serikali ya Tanga, unajua sisi serikali moja, serikali ile. Maneno hayaniingii kichwani kwangu. Serikali ni ngapi?
Hii si Tanzania? Eh. Kwa nini kule mimi nimeingia, hapa siwezi kuingia? Na yote ni Tanzania. Pesa ni tofauti, president si ni tofauti, si ni yule yule tu, ama ni nani mwingine? Sikumwelewa, mi kakataa, nikakataa kabisa. Kana basi lazima utakubidi uache pasipoti yako hapa, siku utakaporudi nitakuregeshea. Well good, nikaachia pasipoti, nikaambia na wale wenzangu, mpeni pasipoti huyo achukue, hatulipi, mimi silipi. Nikenda huko nikatembea Pemba mzuri, Waislamu wengi, misikiti wengi, swali vizuri, msikiti alhamdulillah, watu wengi kabisa, na wote sikuona Mkristo hata mmoja. Kusema ukweli, muda ambao nimekaa mimi nilikaa na Waislamu wenzangu, kwa hivyo sikuona chochote, shida yoyote sikuipata. Niliporudi kutoka hasa, nataka kuchukua feri kurudi zangu Tanga, nataka pasipoti yangu. Nimeingia, hawakuniuliza, nikapeana, nikaambiwa ingia ndani lodge huko, nikakaa hapo. Mara amekuja bwana, watakikana hapa nani? Ni yule mtu alikushika na nini, hukulipa bima. Kaambia mimi silipi bima, twende huku. Tukafuatana, kiingizwa kwenye kirumu kimoja, wamekaa pale migration officers, vile wanavyozungumza wanaona kama watanitia dimu mimi nitoe pesa. Sitoi mimi karneni, sitoi ndururu moja, sitoi. Kwa nini hamkuweka signboard upande wa pili? Mpaka mniambie sababu kwa nini hamkuweka signboard kule, mtu ajue bajeti yangu mimi ni hii, nikifika hapa lazima nitafanya hivi. Mimi ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, hamutaki tuje kwenu mtuambie, lakini msikiniambia nilipe bima, sijui bima hii ya nini. Kenda hivi na hivi, kama huondoki, kabla basi ondoki, nitakaa, hamna shida. Mimi bai kesho kutwa natakana Mombasa, kwa hivyo wewe usijali, utaki niondoke, nitalala hapa, lakini kesho kutwa utanipeleka Mombasa, I have no problem. Utaenda kotini? Yes, huku ndio nilipotaka kwenda kusikiza. Mnaona nyinyi hamunielewi. Nataka kwenda huko kotini niwaulize kwa nini signboard hakuna huko. Waandishi wa habari wamekuja, ameletwa watu sijui nani amekuja. Silipi, silipi mimi kabisa, ni tayari kufungwa, munifunge. Kitu nifanyika mara ya mwisho ikawa lazima sasa, okay, taeskotiwa. Oh, good, no problem, unaeskoti utakayo. Nikapewa pole, nikafuatana na hao migration officer na ma signboard yao, ikabidi turudi Tanga. Tukarudi, ndio sasa sheria ikaanza kufanya kazi. Aliyosababisha ni Kardeni. Ajabu ni hii sasa, hii bima tutazwa bima na wataki pesa za Kenya, wataka dollars. Kuvuka pale feri lazima ulipe dollars. Haya maneno yamenikera mimi, yamenikera. Kwa nini nilipe dollars na mimi ni Mkenya? Na huku Kenya ni wapi hii Kenya? Amini Tanzania ni ipi na si ingine si Tanzania ni ipi? Sielewi mpaka sasa. Nataka mtu anielezee vizuri. Hilo ndo kiswa nilichokipata nilipokuja Afrika mwaka jana. Kitu nitakachokizungumza leo na mambo matatu, hilo moja nimeshamaliza. Nyenye mtafikiria mtafanya nini? Manake wenzetu huja kutoka Pemba wakaja wakafanya kazi kwetu, wakachukua samaki wakauza, wakapata pesa kwenda zao. Sisi hatuwezi kubaliwa kwenda kwao kufanya kazi. Ajabu, mpaka tulipe dollars, mpaka tulipe na bima. Hatuwaitishi bima sisi, hatuitishi hawa bima, hatuitishi dollars. Kwa nini tukubalie hawa watu waje wafanye kazi kwetu? Swali hilo nataka lijibiwe tafadhali. Kuna kitu kimetokea, ningependa tukifafanue vizuri. Kuna hii family planning ambayo tumeletewa na wazungu. Wazungu wametuletea maneno ya family planning.
Wasichana wakae wasichana, wasizae. Wakizaa huharibika tumbo, tumbo lake litakufura, mwili utaharibika. Kwa hivyo wanawake wa kizungu hawataki kuzaa. Hasa wafanyeje? Kuna kitu hapa Ulaya, mimi niko Ulaya, kuna kitu kinaitwa surrogate. Sijui surrogate. Surrogate ni kwamba mke huyu mume na mke wataka kuzaa, watatolewa mayai na zile maji ya yule na maji ya yule yatatanganywa, atafutwe Mwafrika wa wake zetu sisi sasa, wake zetu wa kutoka Afrika na Wahindi na makabila mengine third world country, aendewe, bwana, mimi nitaka uniekee na mimi mtoto wangu. Mzungu akujie akwambie niekee na mimi mtoto wangu, huyu mke wako anibebee mtoto wangu. Hey, mke wangu mimi anuambiwa atiwe maji ya mwanaume mwingine ili abebe mtoto. Ukishazaa mtoto si wako, ni wake. Mtoto wa kizungu hana damu yako kabisa. Mtoto ni wa kizungu, nyele ni ile zao za blonde hair, kila kitu ni wao. Watu pata pesa, wanawake wetu pata pesa nyingi hapa, atapewa milioni 1, milioni 2 kushika mtoto wa mtu. Wanawake wetu hao kutoka Afrika wengi hushika watoto wa watu, ili yule msichana kule yeye hatazaa, lakini atakuwa na watoto, hataharibika mwili, mwili wake utaonekana smart, bado atembea tu hivi na visigino, lakini ana watoto. Sisi kazi yetu ni kuzalisha, tumewekwa kama kuku wale ya grade wa kuzalisha mayai. Haya mambo nimeshangaa, nimeangalia, niko hapa alhamdulillah miaka mingi, nasikiza haya mambo yanavyoendelea hapa kwetu hapa Ulaya. Hivi hao Wahindi Afrika wao kuzalisha ni mashine ya kuzalisha mayai tu basi. Wazungu wenyewe hawataki, na kizani watoto wawili, mara hii tazaa huu na mara pili, bas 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 bas. Ndio wanashangaa, mbona Waafrika wamekuwa wengi, mbona hasa hivi complain ya wazungu, mbona maduka yamekuwa Wahindi, mbona wao hawataki kuzaa, na akizaa huzaa mtoto mmoja ama wawili. Wanaozaa nani? Ni sisi watu kutoka third world countries. Mtu mmoja na watoto wanane, 7, 8, 12. Nishaona mwanamke 12, 13, mwanamke na Muhindi ana watoto, Bangladeshi ana watoto 13. Allahu barik, Mungu abarikie. Lakini utaona wao watoto wawili. Sasa wameanza kushtuka, wameona nchi itakuja kuchukuliwa. Ndio hii balaa balaa zote ziko hapa. Haya maneno sikizeni vizuri ndugu zanguni mlioko Kenya, haswa mlioko Lamu, haswa Waswahili, haswa Waswahili. Sasa na Waswahili nao wataka uzungu. Ule uzungu umetuingia sisi. Sisi watu wa kufuata mambo ya mila za watu, hataki kufuata mila zetu, hatuzitaki. Nikikumbuka mabuibui yetu ya kushika namna hii, wakipokuletea sijui abaya nini, imebadilika, imekuwa sasa ni abaya ile ya hivi, hataki tena. Tulisikia, tuliona wale na sisi hatufanyi tena. Imekuwa hasa ni kila mtu ni abaya. Sasa hivi imekuwa family planning ifanywe kwa wingi, inahimizwa family planning. Wanaozaa kwa wingi ni watu gani? Lamu County, endeni Mpeketoni muangalie, endeni pale Mpeketoni muangalie, kwa siku moja ama wiki moja huzaliwa watu wangapi? Ndio mtajua itafika time itakuwa kama design hapa Ulaya, hakuna nafasi. Nyinyi shikeni njia mwende zenu, hakuna nafasi ingine. Sasa wazungu hapa wameshangaa, mbona sasa, mbona hamuzai nyinyi? Na kule kwetu sisi tutafanya family planning, tumeshikilia hivi. Wenzetu hawataki hiyo family planning. Nenda kwa nyumba yoyote hapo ya makabila hawa wengine uangalie watoto ni wangapi, 7, 5, 4.
Sisi ni watatu, wanne, watatu, utamkuta mtu ana watoto watatu ama wawili, basi tosha tosha. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia maisha magumu bwana. We hujui maisha sasa yanavyokwenda bwana, tazapi watoto watano sita. Haya maneno nimeyaona na nimeona juzi juzi mitingi iliyofanywa huko Kizingitini. Nimeona mitingi iliyofanywa, watu waka complain kwamba kwa nini rumu ni moja ama kitanda ni sijui ni kitanda ni kimoja. Akajibiwa kwamba hapa watoto hawazai, watu wetu hawazai. Ukweli, yes, ni kweli, kuzaa hatutaki sisi tena, hatutaki tena kweli. Hebu tuangalie hii roster, tuafuate hii, angalia hiyo roster, angalie kweli haya maneno tukifuangalia ni kweli. Rasidi Kizingitini watu hawazai, pengine kwa mwezi itazaliwa mtoto mmoja, ule mwingine atakuwa ashachukua kitambo. Kuzaa hospitali siku tatu tu. Kule kwingine Mpeketoni huko sehemu hizi zingine zingine za mainland, watoto kwa wiki moja wazaliwa karibu sita, kwa wiki sita. Una habari, ni kweli haya mambo. Lakini kwa vile sasa sisi tunataka ile kupingana na kisiasa, basi tupige makelele na nini, basi watu tusikie, basi hivyo tu. Lakini ukweli uko, ukweli onekana, ukweli ni huu. Mwezi uliopita wote, Disemba yote, imezaliwa watoto wangapi? Ikiangaliwa hapa Lamu East itaonekana watoto watatu, wanne, au labda huzaliwa majumbani, hawajulikani, lakini waliokwenda hospitali watoto wanne, Lamu East yote. Lamu West, nenda Lamu West, kwa wiki moja huzaliwa watoto wangapi? Haswa mainland, mtashangaa. Lakini kisiasa, bwana wajua ule mwingine tufanya hivi yule, hiyo siasa, tusifanye siasa. Ukweli tuseme ukweli, urongo tuseme urongo. Hiyo la pili nilikuwa nataka kulibainisha watu tuelewe. La mwataka niwapatie ile roster ya kuzalisha, nitakuonesha, nitawatumia. Kwa hiyo bwana, roster ni hii, angalieni mwezi uliopita wote mezaliwa watoto wangapi? Lamu East nzima mezaliwa watoto wangapi? Lamu West mezaliwa watoto wangapi? Na ni pahali hospitali gani imezaa watoto wangapi? Yaonesha. Nimeona mimi, nimeangalia vizuri. Nikisikia kitu huwa lazima nikifuatilie, nataka kujua ni nini hii imetokea, mpaka nijue, mpaka nielewe. Jambo lingine nataka kulizungumza, pengine itakuwa refu ama itakuwa fupi ama nijikatekate vipande vipande. Kuna kiswa kimoja niko nacho. Hichi kiswa watu wote hapo Lamu ama Kenya kwa jumla, watu wengi wajua sisi tulipigwa na mashifta. Mashifta ni Wasomalia, walikuja wakatupiga. Lakini hawajui chanzo. Watu wengi, nawaambia karibu ni watu wengi hawajui kwa nini tulipigwa na mashifta sisi huku Lamu, ama pamoja na North Eastern yote ikapigwa na mashifta wakati huo 1963. Kwa nini? Muulize mtu yoyote hapa, mzee yoyote muulize kwa nini tulipigwa, hajui. Tulipigwa tu, walikuja wakatupiga tu basi. Lakini kuna sababu, kuna sababu ya sisi kupigwa. Nitawapa hii story vizuri. Mimi nilipata kwa wazee ambao walikuweko wakati huo, wakanipa story, mimi nikawa very keen kuisikiza ile story, ingawaje wenzangu wote hawakuelewa maana ya hii story. Mimi nilikuwa very keen, naisikiza vizuri, nataka kuelewa vizuri. Akizungumza wakati kabla Kenya kupata uhuru, hichi kiswa nimekitoa kwa urefu, leo nitakatakata, lakini nimetoa kwa urefu. Kabla Kenya kupata uhuru ulionao, serikali ya Kenya ilikuwa ni Ikiitwa East Africa wakati ule, sikia, wale wanajeshi ama askari wakiitwa East Africa King Rifle, East Africa King Rifle. Hawa wana East Africa yote, wanajeshi wote waweza kutransferiwa leo hapa, kesho uko Uganda, kesho kutwa Tanzania, iko hivyo mpaka Malawi. Ilikuwa ni East Africa. Sasa sisi wa Kenya tumewekewa hivi, kuna waungwana na watwana, kuna class. Nikizungumza kwa sampuli nyingine nitakwambia kuna class, tuliwekewa classes za watu za utu, tukawekewa number one itakuwa ni white man, mtu mweupe akawa yuko class number one. Number two kawekwa Waarabu, Wahindi kawekwa hapa na Waislamu kawekwa number two. Number three wakawekwa wale wenzetu, ndugu zetu ambao ni Waafrika haswa. Manake kuna makabila hapo Kenya hawataki kuchikia kushika hunusu Uafrika, hawataki. Sikia, yeye atakuwa ni Mwarabu, ataka kukimbilia upande wa Uarabu. Sikia, yeye itakuwa ni ana damu ya Kihindi kwa mbali kwa babu ule mwingine, lakini itakuwa ni Muhindi mpaka leo itakuwa ni Muhindi. Sikia, bora tu apate kasababu kadogo tu kwamba yeye bwana alikuja babu hule babu grandfather yake alitoka Omani, baba si Mwarabu. Huu Afrika aliyoko hapa babu yake na babake amezaliwa, hutaki, huu si yeye, huu si yeye, atachukua ile jina lile lingine. Lakini sote ni Waafrika. Lakini wazungu wakatuwekea hiyo, wataka hivyo jinsi sio haya, kwa sababu kuna hapa uzunguni kuna kitu inaitwa divide and rule. Tutagawanya nyinyi mpate kuwashika vizuri. Ah, wewe ni bora bwana, kupata wewe takwambia wewe bora, wewe klasi yako ni tofauti bwana, si kama hawa wengine. Si? Na kenda kwa yule, ona yule kudharau, yule kudharau, ukufanya wewe mpumbavu. Ni mtapigana, mtagombana. Kweli, kweli kabisa mtudharau. Mtagombana nyinyi kwa nyinyi. Wajinga ni sisi. Sasa ilipokuwa ni East Africa King Rifle, na sasa wao Kenya itaka kupata uhuru 1963, wataka kupata uhuru. Wewe wafikiria wakitoka wazungu, hii Kenya itapewa watu gani? Itapewa Waarabu ama Wahindi ama Waswahili ama Msomale? Wataka kupewa ni watu wengine watu tofauti, wale wa Kenya hao wa Kenya wanaoitwa wa Kenya halisi. Sikia, watu wa milima ndio wakapewa nafasi ile. Sisi tulioko huku tunasema sisi ni Waswahili una asili ya Kiarabu na asili ya Kihindi na asili ya Kibulushi na hatukupawa nafasi hiyo. Namba 2, sisi tuko namba 2. Chakula wale wazungu hula pizza zao, pizza na nini, na sisi hupewa chapati. Sisi tuko tukila chapati East Africa King Rifle. Si mimi Karne nakwambia, sisi wakati huo kabla hiyo 1963, kabla ya 1963 kulikuwa na klasi ya chakula. Kuna chakula cha wazungu, chakula cha Waislamu na chakula cha Waafrika. Waislamu kwa wametiwa kwenye grupu nyingine. Sasa ukitia Muislamu kwenye grupu nyingine, huyu mzungu atakapoondoka na hii nchi yenyewe ni wenyewe haswa wale ni Waafrika, nyinyi hamtaki kujiita Waafrika, atakaye Mwafrika. Wow. Kipeo Mwafrika kwa sasa Wahindi na Waarabu walioko pale hawawezi kuketi. Utatawaliwa na nani hapa? Wakiangalia juu huko mwenyewe ametawaliwa ni ule. Ah, sisi hatuwezi kuketi, hatutaki tena. Endeni zenu. Hamtaki, endeni zenu. Wakaacha kazi, wanajeshi wengi wakaacha kazi. Hii ni history ambayo nimepewa. Waliacha kazi, walipoacha kazi utakwenda wapi? Utafanya nini? Msomali aliacha kazi ya jeshi, wamfikiria ende wapi? Tarudi kwao, Mandera, Garissa, Wajir. Ehe, kuna nini? Msomali akienda kule hakuna kitu kufanya.
Tafanya nini? Nothing. Na miaka ile president aliyoko Somalia anaitwa Adan hawezi kusaidia, atasaidia nini? Mmeacha kazi basi, shauri zenu. Wow, shauri zetu eh. Si hatuwezi kufa na njaa, kila mtu na bunduki, sio? Bunduki ziko. Kwa nini tufe na njaa? Tuwezi. Tangia msituni. Hawakuja tu Lamu straight kutupiga Bajuni. Walipiga kuanzia kwao huko huko kwao Somalia haswa, wakawapiga wenzao hawa wa Somalia, wakapiga Wasomalia wenzao, wakanyang'anya mali. Kisha wakaona hapana, sisi kwa nini kuwapiga Wasomalia hapa? Vuka upande wa pili Kenya, waingie Kenya sasa, wakaanza kupiga Wasomalia wa Kenya wao kwa wao. Kisha wakaona hapana, sisi tuwadhalilisha watu wetu tu, twende nipande chini huku, kuna Wabajuni huku na makabila mengine mengine hapa, wakatuingilia sisi huku Pokomo, Wabajuni wakapigwa huku. Walipopigwa huku tukapigwa serikali ya Kenya. Sasa serikali ya Kenya akaona hapana, hawa ni Waislamu na hawa ni Waislamu, kwa nini wanapigana hawa? GSU letwa huko. GSU wakiletwa hawaoni tofauti. Ama kwenda Northeastern huwezi kujua tofauti ya huyu na huyu, yupi yupi ni yupi, nani hapa ambaye kuna bunduki. Wapokonywa bunduki kwanza hawa watu wa mji wote, wakapokonywa babu zetu, wakapokonywa bunduki watu wote. Mkiuliza wazazi wetu watawaambia, wakawapokonya bunduki kwanza. Wabajuni ikawa hawana bunduki sasa. Somalia kaingia piga piga, ha kupigwa namna hiyo ikawa hasa kukimbia, hatuna pale pengine, atafanya nini? Huna bunduki, wale wana bunduki na nyinyi hamuna bunduki, mtakuja kupigwa, shikwa na mikono, kuteswa na kupigwa na kunajisiwa na kuuawa. Sasa mkukimbiwa, watu wakakimbilia visiwani na wengine wakakimbia mpaka utakapo mpaka ukaenda Tanga, utakapokwenda utakuta Bajuni huko tu amekaa. Wamekimbia ulimwengu mzima, wako tu Wabajuni, grupu kina Kardendi tuko mpaka huku, wamekimbia tu, kila mtu kimbia kwa ndia yake, tafuta maisha. Sasa baada ya kukimbizwa huku kote, tumekuja huku tumebuni ingine. Kubuni ni kuanza tena kutia mbegu tena upate kumea. Tumekaa hapa miaka ya kukaa. Sasa hivi mashifta hasa atakuwa vipi? Mashifta wale bwana, hawajulikani nani nani. Kwa hivyo GSU akipekwa pale ni kuchapa chapa watu wote walioko pale waliobakia, badala mashifta kutuingilia kwa secret, kwa kisirisiri kutupiga. Sasa hivyo GSU wamekuja, askari hutupiga na mashifta kutupata hutupiga. Ibidi tuache makwetu, tuache makwetu kabisa, mtu aache kwao kabisa. Watu wa Mvundeni, Simbambae, Rubu, Shuwei, lazima miji ivundwe kuanzia Ishakani, kuanzia huko Ishakani, Shikana na Kemboni mpaka huku chini, vundwe miji yote, sikukimbia tena, hasa kuvundwa ile miji haswa, tiwa moto na kuvundwa mbali, watu wote wakakimbia hasa kabisa, kukimbiliwa ile nchi kabisa. Ndio imekuwa Torasini imejaa tele, Kizingitini imejaa tele hapo Shaka, ukienda hapo kuna Shaka Ishakani na Shangarubu. Haya, hiyo ndo history ya mashifta ilivyokuwa. Hawa ni mashifta hao wa 1963. Kuna mashifta wa pili na kuna mashifta watatu. Taka mujue hii ni shifta hii ya kwanza, hii ndio ilivyoanzia. Baadaye ika stop, shifta hii ili stop. Ikaja shifta wa pili wa pembe ya ndovu. Hao mashifta hawa wa pembe ya ndovu wakaona kupiga pembe wa ndovu, kukaa msituni sana hawawezi wao, hubidi wasamishe mabasi, wanyang'anye watu pesa, wakanunue chakula, waketi msituni. Hawataki kufanya hivyo, wao kazi yao ni pembe, lakini kupewa bunduki enda kapige pembe, ndovu iko wapi? Mpaka ndo kamtafute ndovu mwenye pembe hizi umpige.
Na umtoe pembe na usafishwe, na utakapokwenda kuiuza utapata, ndipo utakapolipwa. To how long? Muda mwingi itachukua. Mashifta ya tatu ndio sasa imekuwa mambo mengine haya mapya. Hawa Alshababu si mashifta, na Alshababu hawataki kupiga Kenya, wao pigana na nchi yao, wao hupigana na huko Somalia. Nyinyi hufikiria, watu wengi hufikiria Alshababu wako Kenya. Shababu hawataki Kenya, Shababu ni huko kwao, lakini sisi tumeingilia huko, tuwapiga piga huko kwao, na wao hulipa kisasi, huja kutupiga sisi hapa. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atupe dawa shifaa, tupone wenye maradhi. Mwenyezi Mungu atujalie hii Ramadhani ya leo, sisi wengine ni siku ya nne, wengine siku ya tano. Mwenyezi Mungu atujalie niwe Ramadhani ya kheri. Sina lingine la kuambia ndugu zangu, tuna mengi ya kuyazungumza huko kwetu, lakini masaa ndio machache. Mengi ya kuzungumzwa, tukisema tuzungumze haya mambo yalitupata sisi ya Bajuni ni mengi, lakini masaa ni machache ndugu zangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Kardeni, sitachoka.